Hi beautiful people, karibu tena kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji endelea kubaki. Video leo tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kufanya scrub, kuondoa chunusi, kuondoa mapele, kuondoa is black spot, kuondoa makovu. So without wasting time, let's go to the video. So kwa hii scrub yetu ya uso ya leo utahitaji vitu vichache. Utahitaji kuwa na limao, utahitaji kuwa na mafuta ya nazi, asali mbichi, sukari, bakuli kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wako pamoja na kijiko. Utahitaji kuwa na kisu kwa ajili ya kukata limao lako. Okay, so utaanza kupima sukari yako. Utaweka vijiko viwili au vitatu, inategemea na scrub yako unataka iwe na wingi kiasi gani. Kisha utaendelea kutia asali vijiko viwili. Utaongeza kijiko cha pili. Hii asali inasaidia sana kuiyeyusha sukari ili unapokuwa unajisugua isikuumize. Utatia limao lako, na kama umeweka sukari nyingi unahitaji hiyo scrub yako iwe nyingi, basi unaweza ukatumia limao mbili au ndimu tatu. Kisha utatia mafuta yako ya nazi, nimeweka kijiko kimoja tu. Kisha utachanganya vizuri kuhakikisha hiyo sukari yako imeyeyuka, angalau isikuumize wakati unajisugua kwenye uso wako. Yes, kama inavyoonekana, hiyo ndo scrub yetu, mchanganyiko wetu kama unavyoona. Kwa hiyo utakwenda kupaka kwenye ngozi yako. Hapo naonyesha tu jinsi unavyoweza ukawa unapaka kwa kuzungusha. Kwa hiyo utakuwa unapaka hivyo usoni ukiwa unaisugua pole pole kwa dakika 4 mpaka 5, utakuwa unaisugua pole pole kwa kuzungusha. Okay, faida ya limao kwenye ngozi. Limao ina vitamin C, kwa hivyo inasaidia sana kupunguza uharibifu kwenye ngozi. Pia inazuia premature aging au ile ngozi ambayo inaonekana kama imeanza kuzeeka. Kwa hiyo ukitumia limao, juisi yake inasaidia sana. Pia ina level kubwa ya pH ambayo inasaidia kupunguza kiwango cha mafuta kwenye ngozi. Asali pia inaipa ngozi unyevu, inatibu kansa ya ngozi, pia inatibu chunusi na madoa usoni. Sukari inasaidia katika exfoliation au kuondoa ngozi ya juu ambayo tayari inakuwa imekufa. Kwa hiyo pia inalainisha ngozi na ina balance vizuri mafuta.
Guys, hii ni baada ya dakika 5. Nimekaa baada ya dakika 5, so imekauka. Yaani inanata kabisa, imeshika kwenye. Nakwenda kuosha na maji ya uvuguvugu, then turudi wote tuone nini nimepata. Wow. So hapa nimeosha. Hapa ni baada ya kuosha na sabuni na maji ya moto. Kama mnavyoona jamani, hii scrub ni nzuri. Yaani ni nzuri, wewe mwenyewe tu unaona tofauti na mwanzo kabla sijapaka na sasa hivi nimepaka inaonekana nini. Jaribu na ufanye, yani utarudi kunishukuru na kwambia. This scrub is so amazing. Look at me. Fanya hii nyumbani kwako, enjoy life. Unaweza ukaifanya kila siku au ukaifanya mara mbili kwa wiki. Inategemea na wewe una muda gani, na unaweza ukaitengeneza nyingi kwa ajili ya scrub ya mwili wote. Mimi nimetengeneza chache, imebaki kidogo, so unaweza ukaitunza kwenye friji kwa matumizi ya siku nyingine.
So baada ya kunawa unaweza ukajifuta na taulo lako, then ukapaka mafuta ambayo ni ya moisturizer. Tumetumia mafuta ya nazi kwa sababu mafuta ya nazi ni moisturizer pia. Kwa hiyo nimeosha na sabuni na maji ya moto, kwa nimeiondoa ile, nimeyaondoa mafuta yote. Kwa hiyo baada ya kuosha utapaka mafuta yako pendwa. Kama mafuta ya nazi unaweza ukapaka tena, au mafuta yako yoyote ambayo unayapaka usoni au kwenye ngozi yako.